Na akasema kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, si watatumbukia wote wawili shimoni. Kwa sababu Mafarisayo walikuwa wanadhani wanajua neno la nani? La Mungu, na watu wakawa wanawafuata wakidhani ya kwamba hawa watu watawasaidia kufikia nani? Mungu. Kumbe na wao pia ni vipofu kwa neno la nani? La Mungu. Wamewafanya watu kuwa watumwa wao, wamewazuia watu wasimtafute Yesu. Ndio naona yule kipofu alipofunguliwa macho, maandiko anasema wazazi walipoitwa wathibitishwe na wakuu wa makuhani kama huyu ni mtoto wao na kama kweli alizaliwa kipofu, kwa sababu hawakuamini Yesu anaweza kuwa amefanya ule muujiza. Wale wazazi wakasema huyu mtu ni mzima, kitu tunajua ni moja, ni kwamba alizaliwa kipofu, lakini vile anaona sisi hatujui. Maandiko yanasema walisema hivyo kwa sababu makuhani na Mafarisayo walikuwa wamepatana. Mtu yeyote ambaye atasema kwamba Yesu Kristo ni Mesia au ni Bwana atatengwa na nini? Na sinagogi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakaogopa. Sisi hatufai kuwa hivyo. Sisi tunaye rafiki yetu ambaye ni nani? Ni Yesu. Liwe liwalo, amelipia gharama yote ya urafiki wetu. Tunachohitaji ni kumwamini na kumwamini na kuziamini ahadi zake. Vile wanafunzi walipoahidiwa kuna uzima wa milele, hawakujichanganya tena. Tunapatana. Si kwamba walikuwa wameuona, si Yesu alikuwa tu kama mwanadamu, lakini kazi alizokuwa anafanya zilifanya wakamwamini na akamwambia ni ukweli, kwa baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Ndio naona kwa wanafunzi hakuna hata mmoja alianguka isipokuwa yule mmoja tunamjua sana, Judas ya peke yake. Hao wengine wote, kila mtu alijitahidi kuhakikisha anafikishia wanadamu ujumbe wa nani? Wa Yesu. Hata kama walikuwa wamekumbwa na hatari kiasi gani, hawakukubali kurudi nyuma. Paulo akiwa mfano wao. Hakuna siku ambayo Paulo alikuwa na furaha kwa maisha yake tangu afanye nini? Aokoke. Maisha ya starehe yaliisha siku ile alimkubali nani? Yesu. Matatizo yakaanzia hapo. Na leo hii unapata wengine wetu hali ilikuwa ngumu, nasema wacha wokovu ifanye nini? Ikae. Mbona Paulo alifanya kazi kwa hiyo miaka yote? Nadhani ni zaidi ya miaka kama 30, si ndio? Ama mpaka anakufia wapi? Gerezani. Si ange denounce habari za Yesu na arudi kwa Mafarisayo aendelee kuishi maisha yake. Lakini alijua alichoahidiwa ni cha thamana kuliko vitu ambazo anaziona kwa nini? Kwa macho. Sawa sawa. Kumbe hata huko kuna mende. Kuna jamaa alisema anazinunua moja 5 bob. Tunaomba afike Nairobi. Alikuwa Nakuru. Na pia Kunguni ananunua moja. Alisema pesa ngapi? Pia ni 5 bob. Mende. So tunataka akuje tuanze hii biashara. Nadhani tunaweza pata zile kubwa kubwa. Pata watu wako busy, tumepanga laini kukaunti mende na kimbio narudisha. Na nataka zile ziko hai ndio atumie kwenye kudemonstrate dawa yake kwamba inaweza huwa nini? Mende. Miriam, naweza peleka ngapi? Si lazima upate unga sasa kama amekuja Kongo na watu na kwako kuna labda mende tano kubwa na unajaribu upate kama 10. Sio ni shilingi mia ngapi? 50 bob. Sasa inabidi upate mende kama 50. Unapata 500. Hiyo si ni sio hiyo tunaongelelea. Matthew 7:22. Inasema hivi: wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao Maovu. Amen. Jukumu ambalo tuko nalo kwa maisha ya kila siku baada ya kumwamini Yesu ni kuondokea nini? Uovu. Tunaelewana? Ndio naona Yesu anasema kuna hiyo siku ambayo ni siku ya kiyama, na kila mwanadamu atakuwa ameenda kuchukua malipo yake kwa kazi ambayo alifanya duniani. Ndio Yesu anasema ya kwamba siku ile watakuja watu wengi wengi wakimwambia tulifanya unabii na tulikuwa tunafanya huu unabii kwa jina lako. Wengine tutafika tuseme mimi nilikuwa natoa nini? Mapepo wengi kwa jina lako. Lakini cha kushangaza anasema kwamba ndipo atawaambia ama ataniambia, dhahiri sikukujua, sijawahi kukuona, hata miujiza yako sijui ulitoa wapi. Ina maana ya kwamba kama tunafanya miujiza, kama tunafanya kazi ya Mungu, ni lazima tujitenge na uovu. Amen. Maana maisha yetu ya sasa tumeelekeza sana kwa kile ambacho Mungu atanifanyia. Bwana apewe sifa. Baraka za Mungu, ufanisi wa Mungu, ili niweze kuonekana mtu katika ulimwengu huu lazima niwe na kitu, lazima niwe na sifa fulani. Kwa hivyo Yesu anamaanisha Mkristo anafaa kuhama hapo, aangalie ni nini ambacho anafanya kinampendeza Mungu, kwa sababu siku ya mwisho mwanadamu ataadhibiwa kwa sababu ya maovu yake. Ndio naona una jukumu la moja kila siku, wewe kujitenga na uovu. Si kwenda tu kanisani, sio tu kutoa sadaka, ni kuangalia mienendo yako ukilinganisha na neno la nani? La Mungu. Kwa sababu ukikaa hivi pasipo maandiko hauwezi kujua ni wapi unakosea, ama sio hivyo? Yaani ngumu sana. Ndio naona Mkristo anatakiwa awe mtu wa kusoma neno kila wakati. Tumia neno kama ramani ya wokovu wako, si kusoma tu kwa sababu wanataka usome. Hakuna mtu anataka usome. Inatakikana usome ili likusaidie ni ujue ni nini unafanya. Kama vitu unafanya zinaendana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kama vitu unafanya zinampendeza Mungu. Kipimo cha kufanya hivyo ni neno la nani? La Mungu. Na kama hauna muda wa kusoma neno, unangoja tukuhubirie sisi wahubiri. Unajua tunachukua sehemu ndogo kama hii yenye nimesoma. Sawa sawa. Itakusaidia kweli. Lakini kama utachukua muda wako na useme nataka kuelewa habari ya Mkristo anafaa kufanya nini, tuko pamoja. Utaingia kwa Bible, utatafuta na utapata. Na kitu muhimu ni kumwambia Roho wa Mungu wakati unachukua Bible ya kwamba nisaidie, nataka kusoma nini? Bible. Unajua tuamini kama Roho wa Mungu anakuanga na sisi 24/7. Tunaamini Roho wa Mungu ako kwa kundi fulani la watu, na ili uokoke, aliyekuleta kwa wokovu alikuwa ni Roho wa nani? Wa Mungu, kwa sababu ni yeye alikuhukumu, ndio ukajua umefanya dhambi. Tunaelewana? Haungekaa chini hivi na ujue ya kwamba wewe unamkosea Mungu, kwa sababu kila kitu ambacho ulikuwa unafanya ulikuwa unaona ni sawa, si ndio? Na ndio unaona ulifanya kwa muda mwingi. Ni Roho wa Mungu aliingia ndani yako wakati ulikuwa unasikia neno, ndio akakwambia wewe ni mkosaji, akakuhukumu. Na baada ya kukuhukumu ndio akakupeleka kwa Yesu mwenye kusamehe nini? Dhambi. Sasa hakukuachia hapo, anakaa ndani yako kukusaidia kwa mambo ya nani? Ya Mungu. Huwezi sema Yesu ni Bwana pasipo Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivyo. Huwezi mpaka uwe na Roho. Ndio tunasema kila wakati unaposoma neno la Mungu, ukiona kwamba hauelewi kitu, mwambie Bwana, Roho wako anisaidie, ninaposoma nifanye nini? Nielewe. Inawezekana. Hauhitaji kufanya sarakasi, hauhitaji kufanya kitu chochote, ni kuamini tu, na ukianza kusoma na ufungue roho yako, utaanza kuelewa chenye unasoma. Si vitu kubwa, tunaelewana? Na unajua watu hawaelewi.
Huu Roho wa Mungu hakutengewa watu fulani, pastors peke yake. Huu Roho wa Mungu ni kwa kila mtu. Maana kila mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana, gift ya kwanza ni Holy Spirit. Kwa sababu pasipo huyo huwezi pata mambo ya Mungu. Tunaelewana? Huyo ndiye anatusaidia hata ninapohubiri hivi. Ni yeye anafanya uelewe, isipokuwa wewe uamue kuboeka. Sawa sawa. Lakini kazi yake ni kusaidia watu wa Mungu waelewe maneno ya nani? Ya Mungu. Ndio kazi ya Roho wa Mungu. Ndio sababu Yesu anasema naenda, lakini nitawaletea nini? Msaidizi. Sio msaidizi wa kutupa utajiri na mali, ni wa kutusaidia kuelewa maneno ya nani? Ya Mungu. Tunaelewana? Kwa hivyo tunahitajika tuelewe kwamba kufanya miujiza, kufanya kazi ya Mungu pasipo kuangalia matendo yetu ni hatari sana siku ya mwisho, kwa sababu wengi leo hii wanajua wako sawa kwa sababu wanaombea watu wanapona, wanatoa mapepo ndani ya watu. Watakuja kushangaa sana siku ya mwisho, wakati watu watakuwa wanalipwa kazi yao. Ndio naona Yesu anasema haya mambo mapema ili tuelewe, tusije tukapotea wakati tunadhani tuko sawa kwa sababu ya vitu ambavyo tunafanya. Tunaelewana? Elewa ya kwamba vile mimi husema kuhubiri haitafanya niende mbinguni, lakini kile ninafanya baada ya kuhubiri. Tunapatana? Ndio muhimu sana. Kuja kanisani kila Jumapili haimaanishi naenda mbinguni, ni kile ninafanya baada ya kutoka kanisani. Na hivyo ndio Wakristo wangeelewa duniani. Wakati ninatoka kanisani ninaenda kufanya nini? Tupatana? Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi kwa mtu ambaye ameokoka: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Haya ni mambo Mkristo anaambiwa ya kwamba baada ya kuokoka, kumkubali Yesu, ya kwamba utamfuata, tunafaa kutoa miili yetu vile tumeambiwa, tusije tukaambiwa ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Maandiko yanataka kutusaidia sasa, kama nitaambiwa hivyo, ninapaswa kufanya nini? Ndio nisije nikaambiwa ondoka, mimi sikujui. Tunaelewana? Maana nikisoma hiyo Matthew 7:22 imesema wengi wataniambia siku ile, kwa jina lako tulifanya miujiza, kwa jina lako tulitoa pepo wengi. Alafu na Yesu aseme, nitawaambia ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Tukimalizia hapo, si utapata wewe hutaelewa sasa ninafaa kufanya nini. Kama sitaki kuambiwa hivyo, ni kitu gani ninatakiwa kufanya ndio hiyo siku ikifika niwe na hakika ya mahali ninaenda. Ndio Romans 12 inaingia, inataka kunisaidia ya kwamba sasa step ya pili ni kutoa mwili wangu kuwa dhabihu kwa nani? Kwa Mungu, ya kumpendeza, ya kwamba ninaishi, lakini ninaishi nikiwa sadaka ya Mungu. Unajua sadaka ni kitu kinatolewa kwa Mungu kifanye kazi ya nani? Ya Mungu. Ya kwamba sasa mimi ninafaa kuwa kama hiyo sadaka.
ambayo imekubalika na nani? Na Mungu. Nani amefanya nikakubalika? Yesu Kristo. Sawa sawa. Nikishakubalika sasa nifanye nini kwa maisha ya kila siku? Ndio ninaambiwa nisiifuatishe namna ya dunia hii, bali nigeuzwe kwa kufanywa upya. Ni mimi yule, lakini nigeuzwe kwa kufanywa upya wa nia yangu. Kabla sijaokoka nilikuwa na nia mbaya kila wakati. Amen. Nikifanya vitu mbaya, nikishiriki vitu viovu. Lakini sasa baada ya kuokoka nafaa nia yangu ifanywe upya. Nianze kuacha vitu ambazo nilikuwa ninafanya wakati ambao nilikuwa nimeokoka. Tunaelewana? Kabla sijaokoka, vitu ambazo nilikuwa nafanya kila siku. Nafaa nijue ya kwamba baada ya kuokoka mimi nimekuwa kiumbe kipya. Na wengine wetu baada ya kuokoka hatukuelewa. Tuliokoka na baadaye tena tukarudi kwa hizo vitu. Lakini kwa neema ya Kristo tuliitwa tena mara ya pili. Ni kwa nini? Kwa sababu hakutaka tupotee. Ndio sababu tunaambiwa tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu, tupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ya kwamba sasa nizingatie maisha yangu ya kila siku, kila kitu ambacho ninafanya nihakikishe kinampendeza nani? Mungu. Lakini leo hii tuna jitihada tu za kuwapendeza wanadamu wenzetu. Bwana apewe sifa. Hatujitahidi na kuelewa kwamba mimi ni dhabihu iliyo hai ya nani? Ya Mungu. Nafaa kukubalika kila wakati mbele za nani? Za Mungu. Kwa sababu, kwa nini tunaambiwa tutoe miili yetu kama dhabihu? Ni kwa sababu sadaka ni kitu ambacho hukubalika na Mungu kila kinapotolewa kwa njia ambayo inafaa. Tunapatana ya kwamba mimi baada ya kuokoka sasa mimi ni sadaka mwenyewe kwa nani? Kwa Mungu. Ninafaa kumpendeza Mungu kwa vitu ambazo ninafanya kila siku. Tuko pamoja? Haya, sasa tunashauriwa vitu ambazo tunafaa kuzingatia, ambazo nimeambiwa tutasoma na wewe. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani yake. Ya kwamba tukishaokoka sasa tunafaa kuishi kwa kufuata utaratibu wa Mungu ambao yeye mwenyewe ameweka ili Mkristo, mtu ambaye anaitwa Mkristo, azingatie kwa maisha ya kila siku. Tunapatana? Sababu kabla tujaokoka tulikuwa na nia zetu, tulikuwa na utaratibu wetu, tulikuwa na vile tulikuwa tunafanya mambo ili tupate kibali mbele ya wanadamu. Na kila mmoja alikuwa na jitihada yake, na ya mmoja haifanani na ya mwingine. Tunapatana? Lakini tukishaitwa na Kristo tunafaa kuachana na hizo nia za zamani. Sasa tuchukue nia ya nani? Ya Mungu ndani ya maisha yetu. Tuanze kutaka kujua Mungu anataka nifanye nini. Sawa sawa. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja kuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Hapa anaongea kuhusu kusaidiana kwa Wakristo. Bwana apewe sifa. Ya kwamba tukishakuja pamoja kama Wakristo tunakuwa kitu kimoja. Ndio naona mmoja wetu akipata shida, sisi sote tunakuwa na nini? Na shida. Tunapatana. Akiwa na tatizo, kila mmoja wetu ajaribu kutafuta suluhisho. Hatuwezi sema fulani ni wa kabila fulani, ni wa ukoo fulani. Ndio anasema Ukristo unakuwa kama mwili mmoja, kumaanisha Wakristo ni lazima wawe na umoja maalum wa kuwafanya waonekane watu wa familia moja.
Hata kama tunatoka katika tabaka mbalimbali. Tunaelewana? Ndio kitu anatumia mfano wa nini? Wa mwili. Basi hiyo ni mstari wa 6. Kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Namba 8. Mwenye kuonya katika kuonya kwake. Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Mwenye kusimamia kwa bidii. Mwenye kurehemu kwa furaha. Bwana apewe sifa. Hizi ni kazi Wakristo tunagawiwa. Tukishaokoka lazima tuwajibike sasa kwa wokovu wetu. Ndio naona tunaambiwa kama ni kufundisha, wewe fanya nini? Fundisha. Sio ati na hii kazi nikifanya mwisho wake nitalipwa nini? Ndio naona madhehebu leo hii wanawalipa watu nini? Mshahara. Watu wanafanya kazi ya Mungu kusudi wafanye nini? Walipwe. Haifai kuwa hivyo. Sasa tunamfanyia Mungu kazi baada ya kupewa wokovu. Tunaelewana? Tuko pamoja? Baada ya kupewa wokovu, sasa si kukaa chini na kungojea baraka za Mungu. Tunafaa kujituma kwa kazi ya Mungu, ya kwamba kuna unabii, kuna kufundisha, kuna kukirimu sawa sawa, kuna kuhudumiana. Tunaelewana ya kwamba kila mtu aangalie ni wapi anafaa kuwa, ama na mahali upo, fanya kazi ya nani? Ya yeye aliyekuokoa. Kama moyo wako ni kusaidia, saidia kwa furaha, kwa furaha. Si kwamba nataka nisaidie ndio watu wanione mimi ni mzuri, watu wajue. Unajua tulikuwa tunasaidia na nia kama hiyo. Unafanya kitu lakini ndani yako unajua watajua mimi ni mzuri. Hapa hiyo si mbaya. Vile nilisema unasaidia marafiki ukidhani ni upendo uko nao. Kumbe si upendo, ni marafiki zako unafanya nini? Unasaidia. Upendo ni kumsaidia mtu ambaye hujui na haungojei akuitishe. Tunapatana. Ni kuelewa huyu mtu anahitaji na ninafaa kufanya nini. Ndio unaona pale Yesu amesema ya kwamba watu watakuja waseme tulitoa unabii, tulitoa mapepo, lakini hawakuangalia matendo yao. Atasema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ya kwamba tunapomfanyia kazi Mungu kazi, jambo moja tunafaa kujiepusha nalo, uovu, yaani dhambi. Tunaelewana? Kitu chochote ambacho kinamchukiza Mungu, aidha watu wanajua au hawajui, kwa sababu wewe umeokoka, unafaa kuondokea uovu, ufanye kazi ya Mungu. Tunaelewana? Tunaambiwa mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii na mwenye kurehemu kwa furaha. Yaani uhakikishe kila kitu ambacho unafanya kinakupatia wewe sifa mbele za nani? Za Mungu, sio mbele za wanadamu. Tunaelewana? Yaani ingawa Mungu hamuoni, lakini kwa sababu unamwamini, si unajua yupo. Sasa unafanya vitu ukijua na niko na Mungu wangu anaona kila kitu ambacho ninafanya. Sawa sawa. Haulazimishwi wala haubembelezwi, kwa sababu ni wewe ulimwamini nani? Yesu. Baada ya kumwamini ya kwamba yuko, mfanyie kazi. Tunapatana? Haya, tuendelee. Tunaambiwa hivi verse 9, pendo na lisiwe na unafiki. Sawa sawa. Penda mtu kwa moyo. Lakini ikisema pendo na lisiwe na unafiki, unafiki ni kwamba ndani ya moyo wako haumpendi huyu mtu, lakini kwa nje unataka kuonyesha ni kama unampenda. Ni hatari sana. Tunaelewana? Si mumewahi practice hivyo mara nyingi sana? Ndio naona hilo ni pendo lenye unafiki. Unajua kabisa ndani ya moyo huyu mtu simpendi, lakini kwa sababu hajui moyo wako, kwa nje utamchekesha, umsaidie, umuongeleshe, Lakini ndani ya moyo wako haumpendi. Vile nilisema hapa ya kwamba unapeana kitu na roho yako ni mbaya, unapoteza kabisa, hakuna kitu umefanya. Kubaliana na roho yako kwanza. Tunapatana? Kama roho yako haijakubali usipeane, kwa sababu hiyo umepoteza. Ndio sababu Paul kuna mahali anasema ukitoa mali uwalishe maskini, kama hauna upendo unafanya kazi bure. Tunaelewana? Kwa hivyo haya mambo tunaambiwa kwa sababu tumeokoka, tumemkubali Yesu, tunaelezewa vile tunafaa kuishi na wokovu wetu. Nimesema ni imani ilituleta kwa nani? Kwa Yesu. Na kile tunataka ni kurithi uzima wa milele, kuacha maisha ya zamani na kuchukua maisha mapya ndani ya nani? Ya Yesu. Ndio tunaambiwa sasa, kama tumeokoka, pendo na lisiwe na unafiki. Alafu naambiwa lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo njema. Hapa ni wewe unapewa jukumu sasa la kuchagua kitu unafanya ni mzuri au ni mbaya. Ukiona hii ni mbaya, unafanya nini? Unaiondokea. Hauhitaji mtu kuja kukwambia hii ni mbaya. Ukishaona ni mbaya, usipate sababu ya kufanya kitu mbaya. Ndio naambiwa lichukieni lililo ovu, uambatane na lililo njema. Tumia akili yako hapo. Tupatana ya kwamba hii kitu mzuri ndio ninafaa kufanya, hii kitu mbaya ndio ninafaa kuachana nayo. Tunaelewana? Kwa sababu hapo mwanzo hatukuwa tunaweza kupambanua njema na mbaya. Wakati hatukuwa tumefanya nini? Tumeokoka. Tulikuwa tunafanya kila kitu vile tunataka, aidha watu watafurahi ama watakasirika, sisi tulikuwa tunasema shauri yao. Lakini sasa kwa Yesu ni lazima tulichukie lililo ovu, tuambatane na lililo njema. Nani atafanya huo uamuzi? Wewe. Kwa msingi gani? Wa wokovu wako. Tuapatana, si kanisa. Hautafanya njema kwa sababu unataka sifa fulani kwa wanadamu. Unafanya jambo njema kwa sababu ya uhusiano wako na Kristo aliye kuokoa. Tuapatana. Ndio naona kwa ujumla ni kwamba Mkristo anafaa kuwa mtu wa kuangalia kila kitu, unapoongea, unapowaza, unapotembea, unachunga wokovu wako. Tunaelewana? Kwa nini ufanye hivyo? Ni kwa sababu unataka wakati utamaliza safari yako uende mahali pazuri ulipoahidiwa na nani? Na Kristo. Tunapatana? Hatufanyi hizi vitu ili Mungu atulipe. Tunafanya kwa sababu ni jukumu letu. Baada ya kuokoka, natakiwa kuwa mzuri, nilichukie lililo ovu, niambatane na lililo njema. Nani atafanya uamuzi? Ni mimi. Hii kitu haifai, achana nayo. Hii inafaa, fanya. Kuchukia mtu ni vibaya, wacha nimpende. Tunaelewana? Haya, verse 10 tunaambiwa kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Ni nani anaambiwa hivi? Ni Mkristo. Na huyo Mkristo ni nani? Ni mimi. Tunaelewana? Linaniambia pendo na lisiwe na unafiki, naambiwa kwa pendo la undugu. Vile unaweza penda ndugu yako. Tukiwa kwa Ukristo tunafaa kupendana vivyo. Tunaelewana? Na tunapenda. Unajua kwa nini tupendane sisi kwa sisi? Ni kwa sababu hatutoki kwa kabila moja, sawa? Kwa tabaka moja, ni watu tofauti, sawa sawa. Sasa Yesu anataka tukishakutana hivi tupendane. Tukishapendana tunakuwa kitu kimoja na tunaenda pamoja. Na kwa kufanya hivyo watu watajua sisi ni Wakristo. Tunaelewana?